Kila inapofika tarehe 8 mwezi wa 3 kila mwaka, dunia huadhimisha siku ya wanawake duniani. Kuna siku ya msichana, siku ya mtoto wa kike, siku ya nini, siku ya baba, lakini tarehe 8 huwa ni siku ya wanawake duniani. Ni moja kati ya siku ambazo kwenye masuala ya kijinsia inakuwa maarufu sana. Sijui kwa nini, lakini jana katika mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa mkuu wa mkoa Rosemary Staki Senyenye alizindua siku ya wanawake, ambapo pale Mashujaa kulikuwa kuna maonyesho yanaendelea ni mpaka Jumatatu, na kimkoa inafanyika pale wilayani Chamwino na mgeni rasmi ni waziri mkuu. Lakini kila baada ya miaka 5 huwa wanafanya tukio la kitaifa, lakini baada ya hapo sasa wanakuwa wanafanya kimkoa. Ni siku ambayo ina vitu vingi sana. Mambo ni mengi mjini na muda wanasema ni mchache. Siku ya leo baba, ukiombwa nauli na mke wako mwezeshe tu akafurahi na wanawake wenzake, akapate akili mpya, fikra mpya, aje akiwa mwepesi wa mawazo na vitu vingine kama hivyo. Leo sasa nimepata bahati ya kutembelewa na wanawake wa nguvu, wanajiita superwoman wenyewe, wanawake nguzo imara wenyewe, na ambacho nimefurahi wamevaa vitenge kama mnavyoona jamani. Wamevaa vitenge. Naomba nianzie kwenye issue ya kitenge kwanza. Nianzie huko huko. Naomba nianzie issue ya kuvaa vitenge. Leo kila kona ukipita hivi ni kitenge, batiki, kitenge, super wax, wanawake leo wamevaa vitenge. Lakini baadhi yenu tukienda kwa nyumbani kwenu vitenge vya hatuvikuti. Ila leo tunaona mmevaa. Hebu tuambie kwanza ni nani kutoka wapi?
Kwa majina yangu mimi naitwa Gloria Mongi, napatikana Dodoma.
Gloria kutoka Dodoma.
Ndio.
Na wewe?
Naitwa Selina Zakayo, ni pia niko Dodoma.
Uko Dodoma.
Ndio.
Kabla sijataka kujua mnajishughulisha na nini kwanza, mara ya mwisho kuvaa vazi la kitenge, achana na leo, ilikuwa ni lini?
Jumapili kanisani.
Kanisani Jumapili. Na mara ya mwisho kuvaa kitenge ilikuwa lini?
Eh, ndio.
Asante.
Nina muda kidogo.
Una muda kidogo. Nyumbani kwako unapoishi, vazi la kitenge unalo?
Ninalo na nina kanga pia nyingi tu.
Nyingi tu. Lakini unazo kumbe.
Ninazo. Yaani kitenge kwa maana ya kuvaa gauni, lakini vitenge vya kufunga pale nyumbani ni kila siku. Vipya.
Aha. Wewe kati ya vitenge cha kuvaa kama gauni na zile za kama kanga nini vitambo unavyo au ni vitenge vya kuvaa tu kama gauni?
Ninavyo vyote.
Vyote unavyo. Lakini wenzenu hawana. Hivi vazi la kitenge, leo ni siku ya wanawake sawa, lakini unajua moja kati ya vazi wengine wameenda mbali na kutamka ni la kitamaduni ni kanga na kitenge pengine.
Mm.
Mbona kama siku hizi huo utamaduni kama unapotea hivi? Sioni wanawake wenzenu au mabinti wenzenu wakilipa umuhimu ili vazi la kitenge au kanga.
Unajua, wanawake wengi hatulipi umuhimu kwa sababu tunaamini kitenge ni vazi labda sehemu kama kanisani. Kwa hiyo unakuta kila mtu akivaa Jumatatu mpaka Ijumaa anakuwa amevaa nguo zake za kazini au za shughuli mbalimbali za mihangaiko, suruali kama ni sketi au ni nini. Kwa hiyo sisi kama tumelifanya kitenge kuwa ni sehemu ya Jumapili au sehemu ambayo ni wanawake tunakutana, tuna shughuli yetu, tunavaa kitenge. Lakini tunapenda kuwashauri wanawake wenzetu au wasichana, sasa mabinti. Mabinti kwa sasa hivi kwa kweli tunakosa vitenge katika makabati yetu na tuna mitandio tu tena ile mepesi ambao unakuta ikitokea shughuli yoyote ile tunashindwa kuhudhuria tukiwa kama wanawake wa mama, tunaenda tu kama mabinti tumebeba kimtandio ambacho sio vizuri. Kwa hiyo tunapenda kuwashauri wanawake na mabinti waweze pia kumiliki, kuwa na umiliki wa kanga na vitenge katika makabati yao, wakaweza kuyatumia katika matumizi mbalimbali ya kijamii ambayo yanawafanya wao kuwa wanawake. Ukienda kwenye msiba tunatamani uwe umevaa nguo yako umejisitiri vizuri, umejitanda vizuri. Kama umevaa ni umeshona nguo yako, basi iwe ni ya sitara at least. Kwa sababu tunaamini utandawazi unatuharibu sana, sasa sisi mabinti.
Binti ambaye pengine hana kitenge kabisa wala hana kanga nyumbani kwake, wewe kwa haraka haraka unamtafsiri vipi? Najua na marafiki wa aina hiyo, kweli uongo?
Hapana, sina marafiki wa aina hiyo. Kwanza kabisa, mimi nataka kupingana na wewe kwa sababu sidhani kama umefanya research yako vizuri.
Kwamba
Kwa sababu ukiacha siku ya leo ni ya wanawake, lakini tukitoka siku ya kesho, kesho kutwa, mi nakutana na watu wengi sana ambao wamevaa vitenge.
Subiri, subiri. Ni kweli. Yawezekana kweli. Mtazamaji, wewe tafuta shughuli leo za wanawake walikokusanyika kwenye taasisi mbalimbali, wameshona vitenge. Taasisi hizo hizo ndo ambao wanaingia na suti ofisini, sio vitenge. Ukienda Chamwino kule wanawake wamejikusanya kule Chamwino, si ndio? Wengi wao kama sio wote wamevaa vitenge. Taasisi kwa mfano kama ni benki, walimu, sijui kama ni maafisa, sijui kitu gani, leo wametinga vitenge leo. Lakini hao hao ndio unakuta labda siku hiyo wamevaa gauni, suti, vijora. Unaona eh? Sasa niambie hapa, kwa nini siku zote msivae hivi?
Okay, kwa mfano mimi nitolee mfano kwa nini vitenge havivaliwi kila occasion? Kwa sababu mfano kitenge kama hichi ukienda we ni mwalimu unaenda kufundisha. Unampa mtoto kuanza kuangalia rangi nyingi, yani inamsumbua akili yake kuconcentrate kile unachokifundisha.
Mashono.
Kwa hivyo ndio maana tumejikuta sasa kwenye hizi mambo za kupambana na maisha na kufanya biashara na kufundisha na kazi, mtu anavaa nguo nyingine ambayo haitachukua concentration ya wale anaohusiana nao. Nimetolea mfano mzuri walimu. Ukienda umevaa hivi, mtoto aanze kuangalia rangi yako ya pinki, kijani, alafu unamfundisha sijui A, B, yani concentrate, ukivaa black au blue, yeye hawezi tena kuwa na concentration na mavazi yako, ata concentrate na kile unachomfundisha.
Kwa bora uvae suti. Ila mkivaa vitenge mnapendeza, tuachane na hayo. Sasa wakati tunawapongeza kwenye siku yenu ya leo, najua mna vitu vingi sana vya kujikumbusha kama wanawake kwenye magrupu yenu, kwenye matukio yenu ambayo mnayafanya. Natamani kufahamu kwa siku jana tumeona katika mkoa wa Dodoma, mkuu wa mkoa amezindua siku ya wanawake, na leo tarehe 8 inafanyika pale Chamwino kimkoa, lakini kila mkoa unaadhimisha. Lakini taasisi wanawake mbalimbali waliokuja pamoja pia huwa wana vitu vyao wanavifanya. Kwa mfano kama nyinyi naona mpaka mna sare mnayo. Kesho mna kitu gani? Nikianza kwako.
Kesho tuna shughuli yetu Dodoma Hotel. Tunakutanika kama wanawake, tunahitaji kuwafundisha biashara, kuwainua kiuchumi. Tunasema mwanamke ainuke kiuchumi, asimame imara. Tunaamini mwanamke akisimama imara, familia yake pia itakuwa imesimama imara katika uchumi. Tunaamini baba atakapokuwa amekwama, mwanamke anaweza kuwa ni msaidizi. Leo mama amepata, baba hajapata, wanakula chakula. Na pia tunaamini katika mwanamke kwa sababu kuna majukumu mengine ambayo tunaenda extra miles. Unakuta mwanamke ana familia yake, ana wadogo zake, anaweza kusaidia sehemu mbalimbali. Kwa hiyo anapoinuka kiuchumi, anapokuwa na uchumi wake imara, basi na jamii pia inanufaika kutokana na uchumi wake. Kwa hiyo
Ila uchumi wa mwanamke, kuna sentensi moja unasema, kwa mfano kama wewe ni mke wangu, ni mfano kumradhi.
Haina shida.
Huu ni mfano. Kwa mfano kama ni mke wangu, unaweza kwanza na mfano huu?
Naridhika, haina shida.
Hapo sawa. Nisije nikakamatwa jamani. Sasa labda unalipwa 300,000 mshahara wako, na mimi nalipwa 200,000 mshahara wangu. Jumla shilingi ngapi?
500,000.
500,000. Lakini mnasemaga jumla pale ndani pale kuna shilingi ngapi?
200,000.
200,000.
200,000. Mnasema kuna 200,000. Kwamba mwanaume ndo anabeba majukumu yote ya familia. Kwako nadhani ni sahihi?
Na mimi nachoweza kusema inawezekana ni sahihi au pia sio sahihi, kwa sababu kwa jamii tulionayo sasa hivi changamoto kubwa sana imekuja pale ambapo mwanamke anakuwa na kipato alafu anabeba majukumu ya kifamilia. Maanake kuna namna ambavyo anamlemaza mwanamume kutokupambana kujua kwamba jukumu la kutunza familia ni la kwake.
Lakini tunafahamu kwamba toka kwenye zana za mila na desturi mwanaume ndo amepewa hilo jukumu pengine kiasilia, lakini pia kitamaduni pia mwanaume tukatwishwa hilo jukumu, ambalo hata katika malezi unakuta mwanaume analelewa kwa misingi kwamba wewe ndo kichwa cha familia, wewe ndo mtunzaji wa familia, wewe ndo mtafutaji, wewe ndo provider.
Mhm. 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 Mm. Mm. Mm.
Sasa likisha kuja hili, ndo maana ya sentensi kama hii kwamba na 200,000 wewe una 300,000, lakini pale ndani kuna 200,000.
Mm.
Kwamba hata kama una hela yako wewe itaenda kwenye kichwani huko, itaenda kwenye hereni, itaenda kwenye mashono.
Mm. In fact kichwani unatakiwa utunze.
Imagine una mshahara wako 300,000 kuliko hata mimi mwenyewe, lakini bado utanomba hela saluni.
Eh, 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 eh. Ndio.
Sasa ndio maana nikasema kwa kuona nadhani ni au inategemea na mila na desturi zipo, au we mwenyewe hizi mila ambazo zipo utaziweka kando, alafu ukachukua mfumo wa maisha yako ambayo pengine yanaendana na mahusiano yako na yule ambao ulionaye kwenye mahusiano.
Ah, ehe. Mm, mm. Yaani mimi nimekuambia kwamba kutokana na uzoefu jinsi ambavyo umeonyesha kwamba ni mila na desturi, lakini hiyo ndio iliyokuwa sababu kubwa iliyokuwa inamfanya hata mwanaume kutokulala, kutokusinzia na kuendelea kupambana ili apate hela ya kuikimu familia.
Mm. Ni mila na desturi, sio hata uzoefu. Ongezea hapo na kupata matatizo ya afya ya akili.
Eh, ne.
Yes, hiyo no, tuwe wa kweli. Hiyo hata takwimu zinaonyesha jamani kwamba hata takwimu zinaonyesha kwamba wanaume wengi wanaokumbana na matatizo ya afya ya akili, msongo wa mawazo na vitu gani, unakuta kila jukumu anawaza ada, anawaza luku, anawaza umeme.
Sawa. Ehe. Eh. Mm, mm, mm.
Umeme wenyewe tena unavokatika katika, anauwaza pia hivyo. Asipowaza umeme ukikatika, anawaza mshumaa.
Eh, eh.
Umeona? Anawaza chakula, anawaza kutunza mke, lakini mke ana mshahara.
Kiberiti. Mm.
Kwa hiyo automatically mwanaume lazima atakuwa na msongo wa mawazo tu.
Yaani cha msingi kinachokuja hapo ni kwamba wewe na mwenzio lazima uangalie, kwa sababu kwenye kufahamiana kuna kufahamu kwamba mwenzangu ana kipato kidogo, lakini nia yake ni kutunza familia, kwa sababu kwa namna hiyo hiyo ya mwanamke kusapoti familia kumewalemaza wanaume wengi, wakaacha yale majukumu, wakamwachia mwanamke kupambana na kila kitu kwa sababu ana kipato.
Mm. Mhm. Hivi nani anatunza familia kwenye zama za siku hizi? Kwa sababu unaona kama unataka kusema kwamba wanawake ndio wanatunza familia, sisi hata hatupo.
Ah, ah, no, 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 no. Wanaume wana, yani nakwambia hivi kwa maana ya kwamba hiyo statement ya kwamba 200,000 ndio ipo kwenye familia inatakiwa ibakie pale pale, lakini inategemea mazingira ya wewe na mwenzako yakoje.
Eh. We. Aya, mazingira yako mimi na wewe sasa.
Ehe.
Tumesema mfano mimi nanilio.
Eh. Mi sasa sijakufahamu vizuri, ningekuwa nakufahamu.
Nishasema mimi na 200,000.
Mfano, nitolee mi mfano wangu sababu mi nimeolewa. Ehe.
Ehe, mle mle.
Ehe, mimi mfano mimi na mme wangu huwa tuna share.
Twende kwa upande wako.
Yaani mimi nikipata kipato, mimi kabla ya kuanza biashara nilikuwa mfanyakazi pia. Nilikuwa nalipwa mshahara. Kwenye mshahara wangu na mshahara wake tulikuwa tunajumlisha, tunapanga matumizi kwamba hii ifanye nini, hii ifanye nini, maisha yanaendelea. Ndivyo tulivyokuwa tunafanya. Yaani mimi sikuwa nasema mshahara wangu basi ni wa kwangu haujulikani unafanya nini. Kwa sababu hiyo pia italeta sababu ya mwanaume kusema kwamba huyu anafanya kazi ya nini kama hakuna contribution yoyote anayochangia kwenye familia.
Mm. Mm.
Yaani unakuruhusu unaenda kazini, unarudi, hakuna chochote unachochangia. Mimi ndo nakutunza, mimi ndo nakulisha, unatunza watoto, kila kitu nafanya mimi. Kwa hivyo ule mzigo unakuwa mkubwa kiasi kwamba itawa disappoint wanaume kuona hakuna umuhimu wa mwanamke kufanya kazi wala kufanya biashara. Lakini tunapokuja tukakaa pamoja, tukasema hichi kifanyike hivi, tumepanga matumizi yetu, inajenga familia bora yenye furaha na amani, na pia mwanaume anakosa msongo wa mawazo.
We. Ningekupiga makofi lakini naogopa huko pembeni yangu, sijui kwa kikoje. Kwa umeona experience ya rafiki yako.
Yeah.
Umeolewa.
Hapana.
Upo kwenye mahusiano lakini.
Ndio.
Sitaki kuchunguza mahusiano yako lakini ni siku yenu wanawake. Kuna mahusiano ambayo ni very toxic. Nikisema toxic ni mahusiano ambayo ni ya hatari. Yaani ukiona mahusiano mengine unaona hatari. Najua unafahamu kuna wanawake wameuawa kwenye mahusiano.
Kweli.
Unafahamu kuna wanawake ambao wanateseka kwenye mahusiano. Wengine wamenyongwa na waume zao kwenye mahusiano. Kuna ambao wanawake sasa hivi ni vilema vya maisha, hawana miguu, hawana mikono. Mimi nimewahi kuongea na mwanamke mmoja, mama mmoja, yeye alikatwa mikono yote na mume wake. Issue ilikuwa ni masuala ya kiuchumi hayo hayo. Ulichokisikia kwa dada yetu hapa, pengine kwako unadhani ndicho ambacho kinasaidia mwanamke na mwanaume kuwa katika mahusiano ambayo yana afya, au kikikosekana kitu cha namna hii ndo chanzo cha mwanamke kunyanyasika?
Kama alivyoongea dada, kikikoseka, yani ushirikiano katika mambo ya kifedha kikikosekana katika familia, ndipo changamoto zinapoanza. Imagine, wewe umepokea 200,000, mimi nimepokea 300,000. Ile 300,000 yangu mimi nimetumia katika mavazi, kununua mabegi na kadhalika.
Mm.
Mwanaume hajaona hata shilingi 100 ndani. Lakini kama ningechukua ile 300,000 nikachanganya na ile 200,000, Kama ni kiwanja mume alikuwa anataka kununua, tukasema tununue kile kiwanja, hii fedha hii fanya kitu fulani, hii itanunua kitu fulani na fulani. Maanake ule uhusiano wako wewe na mume wako utakuwa sio wa mume tu na mke, pia utakuwa kama marafiki. Hata akipata changamoto yoyote, ana uwezekano kukupigia wewe akakwambia, mke wangu nimekwama sehemu, naomba unisaidie shilingi fulani. Lakini kama anajua unafanya kazi, unapata 300,000, lakini hajawahi kuona hata shilingi 100. Ndipo utaambiwa uache kazi, kaa nyumbani wewe mama wa familia, mimi nikulee. Una haja gani ya wewe kwenda huko mtaani? Unaondoka saa 12 asubuhi, kama umeshabarikiwa kupata mtoto, manake hata umwangalii mtoto. Unarudi saa 12 jioni. Hujui mtoto amekula nini, amefanya nini, mtoto amelala. Manake pia katika malezi tunakuwa tumekosea. Kwa hiyo uchumi, yaani mwanamke na mwanaume au wanandoa wanapokuwa na uhusiano mzuri katika mambo ya kifedha, pia inaimarisha uhusiano wao katika ndoa. Kwa hizi kesi za mauaji, sijui kafanya nini, wamegombana, ni kesi chache sana unakuta sio issue ya kiuchumi, unakuta labda ni issue nyingine tu ambayo imetokea. Lakini kwenye mambo ya uchumi unakuta wako strong kabisa. Na mwanaume anakuwa yuko, yani ana uwezekano kumtaja mke wake hata mbele za watu. Mke wangu bwana, mimi naweza nikampigia hapa simu akatuma 100,000. Inakuwa ni nzuri pia, mwanaume anakuwa proud.
Ishu ya kauli mbiu tuseme ya mwaka huu ya kuwezesha wanawake ili kujiwezesha au kujiinua kiuchumi na kiustawi pia tumeona kule. Lakini inalenga masuala ya kumuinua mwanamke katika kujijenga kiuchumi, lakini pia na kijamii pia na kiustawi pia. Kwenye ustawi wa mwanamke unagusa kila kitu, unagusa engo nyingi, sawa eh? Mimi ninavyofahamu, nyie mtaniambia pia, ukosefu wa tunaita economic muscles ni nguvu za kiuchumi. Mwanamke akizikosa akawa hana labda chanzo cha mapato, yani kama ni mama tu wa nyumbani hana kazi yoyote, inaweza ikachangia ukatili, like labda kama ni kupigwa sana au ukatili wa aina yoyote, hata kama kisaikolojia, kiuchumi, kiafya au kipigo na vitu vingine kama hivyo. Ukatili wote unaoujua inaweza ikatokana na kwamba tu mwanamke yupo ndani hafanyi kazi yoyote, hana uchumi, hana kipato chochote.
Mimi nadhani inachangia kwa asilimia kubwa kwa sababu kumbuka, mwanaume anayekuja kufanya ukatili mara nyingi pia anakuwa na shida za kiuchumi. Amepata changamoto, huenda mambo yake hayajaenda sawa, alafu wewe mwanamke uko pale nyumbani, akirudi yani haoni mchango wowote. Japo mchango upo kwa sababu mwanamke kukaa nyumbani, kulea familia, nao ni mchango wake mkubwa sana na ambao ni wa thamani sana kwenye jamii. Huwa hutakiwi kudharauliwa wala kuonyeshwa kama sio kitu. Lakini kwa sababu ya changamoto za maisha na uchumi ulivyo na changamoto, kama mke angekuwa na yeye anafanya kitu, kuna kitu anaingiza. Imagine mtu ambaye ameenda kazini, amefanya kazi huko, bosi kamvuruga na nini, amerudi nyumbani, unakuja kumwambia hatuna hela ya chumvi. Umeelewa? Yaani unafanya kichwa chake na chenyewe kinaendelea kuchanganyikiwa, yaani kwamba hata nyumbani sina msaada, bado naonekana na, yaani kwamba huna hela, afu mwanamke tena anakuomba kwamba kuna chumvi hatuna, hatujui tunakula nini leo usiku. Wewe si ndio ulienda kazini? Maana yake unatakiwa ulete kitu chochote ulichokuja nacho. Lakini kama yule mwanamke angekuwa na uchumi, maana yake hizo ishu za chumvi, nyanya, mtu angekuta chakula akala, akatuliza moyo, akatuliza akili, akaweza kuwaza vitu vingine vya kumuingizia kipato zaidi.
Kuna kitu ulitamani kukizungumza kama sikosei.
Nilikuwa nataka kuchangia hapo kwamba ndo zile migogoro za familia zinapoanza. Mwanamke unakaa tu nyumbani unakuta hauna mchango wowote. Ndo ile mwanaume ananunua kiwanja, anajenga nyumba huko, anakuja kukupeleka tu, mke wangu kuna nyumba nimejenga. Unaanza kumuuliza maswali, hey, surprise, kwa nini hujanishirikisha?
Surprise! Alafu surprise yenyewe hati ya miliki imeandikwa jina la nani?
La mume.
Alafu unasurpriseiwa.
Anakwambia sasa mwanamke ndo anamuuliza mwanaume, mume wangu mbona hujanishirikisha?
Si surprise?
Surprise kweli unanunua kiwanja, unajenga na nyumba hujanishirikisha mimi.
Surprise mke wangu.
Kweli si?
So napenda surprise ni kuleta maua, simu nzuri, hata hii pia ni surprise.
Hapana. Kwa kweli hapana. Wanawake wengi hao, yani unajua tunapenda kushirikishwa. Kwa hiyo mwanaume anaona hata nikikushirikisha nikikwambia kiwanja nimenunua milioni 10, unaweza ukachanganyikiwa.
Hivi ni kweli huwa mna kiburi, heshima inashuka, mkiwa na vipato kutuzidi sisi wanaume wenu?
Kwa kweli sidhani. Inategemea tu na mtu mwenyewe, lakini kwa watu wengi sana ambao wamefanikiwa, kuna watu wengi, kuna mifano mingi sana watu ambao ni wana fedha kuliko wanaume zao, lakini ndoa zao bado ni ziko strong, mpaka mtu jirani kugundua kwamba mimi nina kipato kikubwa kuliko mume wangu sio rahisi. Kwa hiyo inategemea tu ni hulka ya mtu, tabia ya mtu, na pia na marafiki nao wanachangia. Kwa hiyo kama saiko yako ipo vile, maanake si wanakushawishi, unakuwa unawafuata vile. Ndio maana unaambiwa ndege wanaoruka pamoja always wanafanana. Kwa hiyo pia na cycle yako na cycle inayomzunguka mtu. Lakini watu wengi sana ambao wameshakuwa kiakili, wanajua nini maana ya ndoa, nini maana ya familia, wanatamani kuijenga na kuendelea kuzeeka kwa pamoja, wanaweza kujimanage na kuwa na nidhamu bora sana na kuheshimu waume zao.
Vipi kwa upande wako? Ni sahihi au ni kweli kwamba wanawake wakishakuwa na kipato kuliko waume zao wanakuwa na dharau? Mimi hili ni swali, sio kwamba nasema, nauliza. Nisi nikapigwa mawe hapa.
Huwa wanasema nani, Kiingereza wanasema ni subjective. Kwa sababu hali ya kuwa na fedha inaathiri kila mmoja. Inamuathiri mwanaume na inamuathiri mwanamke. Mwanaume ambaye alikuwa hana hela nyingi, akapata hela nyingi, utajua na tabia zake ambazo ulikuwa huzijui. Vile vile na mwanamke vile vile, na yeye akiwa na hela nyingi ambazo alikuwa hana mwanzo, kuna tabia ambazo zinabadilika. Kwa hivyo inategemea tu na hekima na maarifa na ujuzi alionao kuhusu fedha. Kwa sababu kama ana akili nzuri na ana nidhamu nzuri na ni mtu mwenye hofu ya Mungu, hatutegemei tabia za kiburi na tabia za ajabu mwanamke kuzionyesha kwa sababu amepata hela. Sana sana ataendelea kuwa baraka, sana sana ataendelea kuwa mnyenyekevu, sana sana ataendelea kuboresha maisha ya familia yake na ya jamii inayomzunguka.
Kwa hiyo sio kweli kwamba huwa mna kiburi mnakuja zikiwa nyingi mkituzidi.
Hiyo ni tabia ya kila mtu, yaani mwanaume na mwanamke, kwa sababu mwanaume pia akipata hela kuna tabia inabadilika. Kama hana maarifa mazuri na hekima nzuri inayotoka mbinguni, tunaona wanaume wangapi wanakuwa na hela, ameongeza nyumba ndogo, sijui amefanya nini, yaani vituko vya ajabu kwa sababu hela imeongezeka.
Sasa kwenye nyumba yangu naomba tusiende. Sasa kesho ni siku kubwa kama mmesema, mna tukio lenu pale Dodoma Hoteli. Natamani kufahamu haya ambayo tumeyajadili hapa, nimeyachokoza kwa sababu ni vitu ambavyo vipo kweli. Kuna ukatili ambao unaendelea kweli, kuna watu ambao hata ndoa zao haziheshimu tena kweli, iwe kwa mwanamke na kwa mwanaume. Nataka kufahamu kati ya vitu ambavyo tumevizungumza hapa ni kitu gani uko kwenye ilo kongamano, warsha ya siku ya wanawake ambayo nyinyi ndo mnafanya hapo kesho. Ni kesho au leo?
Kesho.
Kesho tarehe 9 pale Dodoma Hoteli. Ni yapi mtayazungumzia kati ambayo tumeyazungumzia hapa, kati ambayo nimeyachokoza hapa, au ni yote?
Almost ni yote, lakini kikubwa sana tunalenga katika kuwainua wanawake kiuchumi. Kwa hiyo tunawafundisha biashara ambayo itakwenda kuwainua kiuchumi, na pia tunasema watakapoinuka kiuchumi pia tunakuja kuwafundisha kuhusiana na mambo ya familia, namna kuishi na mume, kutumia kipato chako vizuri na familia yako. Kwa hiyo tunafundisha vitu vingi sana ambavyo kama lile swali lako lilivyokuwa linasema, ukipata kipato je, utakuwa na kiburi? Kwa hiyo sisi tunawashauri, kwa mfano kama mimi nikifanikiwa kupata kipato kikubwa, tunasaidiana majukumu na mume wangu, kwa sababu mume wangu ana familia yake anatakiwa ku take care of, na mimi pia na familia yangu. Nisimpe majukumu mume wangu ya familia ya kwake na ya kwangu. Kwa hiyo tunagawana majukumu katika familia, tutengeneze familia iliyo bora, na pia tunalenga katika kufundisha watu kuhusiana na afya bora na kuwa na furaha. Kwa hiyo tunawafundisha pia wanawake namna nzuri ya kutumia vyakula, kuepukana na vitu ambavyo ni vinaathiri maisha yetu ya kila siku kwa ujumla, na mambo mengi sana tutakuwepo. Kwa hiyo watakaofanikiwa kuhudhuria watajifunza mengi sana.
Sasa mnasema mnafundisha kula chakula bora?
Namna bora ya kula
Ya kula vyakula bora. Sasa kama hajui kupika au wanawake wote wanajua kupika? Mimi nauliza tu, wanawake wote wanajua kupika?
Wanawake wote wanajua kupika.
We. Sikiliza.
Wanawake wote wanajua kupika.
Mimi jamani,
Labda hayupo Tanzania.
mimi nakataa.
Alafu hivyo vya kurosti rosti sio vizuri, ndio tunavyovikataza mafuta, hizo sukari.
Ndio mnaka sukari hamna. Sasa hivi sukari hakuna.
Unajua hata ukila ugali ambao ni wa sembe ni nao ni sukari, ikifika mwili inageuka kuwa sukari. Kwa Nayo hiyo sio nzuri.
Ndio maana nimeuliza wanawake wote wanajua kupika?
Kwa hiyo dona nini, michemsho ndo mizuri, kwa hiyo wanajua.
Wanajua.
Wanajua. Lakini mada pia kufundisha kupika. Mimi na wasiwasi kuna wanawake pia hawajui kupika. Pengine kwenye hiyo sasa kesho. Shughuli itaanza kabla hatujajua muda. Kuna watu pengine ambao ni wawezeshaji watakuja kuzungumza.
Ya, tutakuwa na wawezeshaji kwenye biashara yetu. Kuna watu ambao tayari wameshafanikiwa na wameshasaidia watu wengi sana kufanya biashara na kuongeza kipato. Kwa hivyo watakuwepo kwa ajili ya kufundisha, kutiana moyo. Kwenye biashara yetu uzuri ni kwamba sisi tunaamini kwenye uwezo wa kila mtu. Yaani kwamba usikae nyumbani ukasema siwezi kuingiza chochote. Una uwezo wa kuongeza kipato. Yaani una uwezo wa kuongeza 10,000, 20,000, ambayo sio hela ndogo kwenye familia. Kwenye level ya familia ni hela kubwa sana. Kwa hivyo tutakuwa tunawafundisha hizo namna bora za kuingiza kipato, lakini pia kama alivyosema mwenzangu, pesa bila afya ni kitu kigumu sana.
Na ile issue inaratibiwa au ina ime na, like ina hawa event organizer hawa walio waandaji ni akina nani?
Okay, ni Dodoma New Life International.
New Life. New Life ndo akina nani?
New Life ni kampuni ya Kimarekani ambayo inadili na kutengeneza bidhaa za afya, ambazo kuna bidhaa za afya za vyakula, yani supplements, amini Kiswahili wanaviita virutubisho lishe, lakini pia tuna sabuni nzuri sana kwa ajili ya usafi.
Yeah, virutubisho lishe.
Zipo aina nyingi za sabuni ambazo hazina kemikali sumu, lakini pia tuna bidhaa nzuri sana za ngozi ambazo hazina kemikali sumu. Na nia hasa ya kampuni ni kuifanya dunia sehemu yenye furaha kwa maana ya kupata kipato, lakini pia sehemu yenye afya kwa maana ya kutumia bidhaa nzuri za ambazo wanazitengeneza ili kuwa na afya bora.
Okay.
Yeah.
Tunaelekea kwenye swala pia la uchaguzi, eh? Kuna uchaguzi wa serikali za mitaa unakuja. Vipi pengine hilo mmejipangaje nyinyi pia kama wanawake? Mmejipanga kutupigia kura au unajua kupigiwa kura?
Tumejipanga kwa vyote, kuwapigia kura na pia sisi kupigiwa kura.
Aha. Kwa hiyo mtazungumza pia na swala la wanawake na uongozi. Au pengine nyiwe kama wanawake pia katika siku yenu pia mnadhani ni wakati sasa pia na nyinyi kuingia pia kwenye nyanja za siasa kwa wingi zaidi? Au swala la uongozi nyie kwenu bado?
Swala la uongozi ni la muhimu sana kwa sababu unapopeleka mwanamke kwenye influence ya uongozi, una nafasi kubwa sana ya kuleta mafanikio kuanzia chini. Kumbuka mwanamke anapopata hela, hela nyingi ya mwanamke inarudi kwenye jamii. Haina mambo mengi.
Umetupiga na kitu kizito.
Hiyo ni ukweli. Mwanamke akiwa na hela anairudisha kwenye jamii yake. Yaani anairudisha kwenye jamii yake tena kiuaminifu, tofauti na mwanaume.
Unataka kutuambia sisi tukipata tunapeleka wapi?
Mna sehemu nyingi, mna baa huko za kupeleka na nini.
Sasa si ndio inarudi jamani kwenye kodi za serikali, mabarabara yanajengwa. Mbona jamani kila mmoja ana play part yake.
Hapana.
Okay. Na hii issue tukio litaanza saa ngapi pengine?
Okay, siku ya kesho Jumamosi tukio letu linaanza kuanzia saa 7 kamili, ni pale Dodoma Hoteli. Njoo umependeza, njoo umefurahi, vibe utalikuta tu pale ukumbini. Ni siku yetu wanawake, lazima tufurahie kuwa wanawake, lakini pia tujengane na kuinuana kiuchumi ili kila mmoja aweze kuboresha maisha ya familia yake.
Hapo ulivyosema mjengane, muinuane, mfurahie. Kuna usemi unasema unajua mwanamke ni mwanamke mwenzake. Wewe useme vipi?
Kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake.
Ni mwanamke mwenzake. Nyinyi mnasema mnaenda kujengana, mnainuana, mnafurahia, mnafundishana. Huu usemi ushafutika bado au bado upo?
Kwa kweli naamini kuna sehemu nyingine labda utakuwepo, lakini kwetu sisi umeshafutika. Kwa sababu tunaamini, kwa mfano kama mwenzangu akifanikiwa ananielezea na mimi mbinu alizotumia akafanikiwa, atanifundisha amefanya nini akafanikiwa. Kwa hiyo katika biashara tunaofundisha na katika maisha ambayo tunaishi kwa sasa hivi, naamini huo msemo haupo tena, utakuwa ni wa zama zile. Lakini kwa zama sasa hivi wanawake tumededicate sana kuinuana sisi wenyewe, kuhakikisha tunafanikiwa, tusione mwanamke mwenzetu anakatiliwa kwa ajili ya amekosa kipato, changamoto Yoyote. Kwa hiyo tunapoona kuna changamoto yoyote hata katika ishu ya familia, unaweza nikamshauri mwanamke mwenzangu, umefanya hivi, hela uliopata hujapeleka nyumbani, ndio maana mume wako amekuwa mkali, hujafanya kitu fulani, ndio maana mambo hayaendi, basi jitahidi kurekebisha hapa na pale, utafanikiwa. Kwa hiyo sisi tunalenga huo msemo kwa kweli kwa sasa hivi sidhani kama upo, lakini sisi tunalenga katika kusaidia wanawake wenzetu, kuwainua na kujenga zaidi.
Yangu macho. Ni kwamba ni kweli ni siku ya wanawake. Sisi wanaume sasa tuna role gani ya kuplay au tuna nafasi gani ya kufanya pengine hii siku ikawa nzuri sana kwenu? Unajua si mnasema mkiwezeshwa mna
Actually tunaweza tu.
bila kuwezeshwa. Kwa hiyo kuwezeshwa hamtaki tena.
Ukisubiri kuwezeshwa utasubiri sana. Yaani ukisubiri mtu akuwezeshe
Tunaweza kwa sababu Mungu alivyotuumba kila mtu ameweka ndoto na vitu anavyovitamani.
Ila si kuna sehemu tunategemeana.
Kutegemeana ni muhimu kupo.
Sasa ndo kuwezeshwa huko pale unaambiwa
Hata mimi namwezesha mwanaume.
basi naomba nijibu swali.
Kwa sababu mfano nakumalizia, tuna familia ambayo mimi ninashinda nayo, ninakaa na watoto wanakuwa, tunalea.
Kwenye sitaki tena.
Maana yake amani ya familia inapokuwa nzuri, wewe unapoenda kazini unapata utulivu, unafanya kazi yako vizuri, kwa sababu kuna mwanamke ametulia nyumbani, watoto wanakuwa vizuri, maisha yanaendelea. Lakini mimi nikileta fujo
Hajakupa karaha asubuhi.
siku nzima.
Kwa hiyo sasa hii siku ya kwenu sasa nyie wanawake, mnatamani wanaume tufanye nini?
balaa mtaani.
Au kuna nafasi gani to play ili labda hii siku ipendeze zaidi? Kama ilikuwa 30% iwe 50, au kama ilikuwa 95 au 99 iwe 100.
Okay. Sisi tunachotaka kwa mwanaume ni kutoa sapoti.
Mnataka, mnaomba.
Tunaomba. Si umeniuliza mnachotaka. Na mimi nimesema hapo hapo tunachotaka.
Haya.
Tunachotaka na tunachoomba ni sapoti ya wanaume tu, kwamba mruhusu mke wako aje kwenye tukio letu hiyo siku ya Jumamosi, mpatie nauli, kama una usafiri mpeleke, mshushe, akimaliza mchukue. Ndicho tunachokihitaji, support.
Mashono vipi hamtaki?
Mashono watakuwa wameshamaliza sasa hivi.
Una ujumbe gani kwa wakati tunaelekea mwishoni mwishoni sasa, una ujumbe gani kwa mabinti wenzako? Wewe nitakwambia kwa upande wa mama, sababu ushavuka hizi age. Sio shida zako hizi. Kwa mabinti wenzako ambao wako nyumbani, inawezekana ni wanasoma, wanatamani kuja kupata ajira, wengine wako kwenye ajira, lakini level za mabinti kama wewe. Ushaingia kwenye level za ujana, ushaona kila kitu, unajipambanua, unafanya biashara na vitu vingine kama hivyo. Kwenye hii siku yenu ya leo, una kipi cha kuambia wanawake wenzio?
Mimi ambacho napenda kuwashauri mabinti au kuwaambia ni kwamba tusitake kuwa wategemezi katika familia au wategemezi katika wazazi wetu. Kuna wengine wanasoma chuo, wengine wamemaliza, wamehitimu, wanasubiri kuajiriwa. Ukisubiri kuajiriwa utachukua muda mrefu sana. Tafuta chochote kile ambacho unaweza ukafanya, ukajiingizia kipato chako. Kama ni biashara hii umeamua kufanya, basi fanya consistency. Fanya, weka malengo yako, jitahidi, fanya kwa bidii, upate chochote. Usikae nyumbani ukasubiria ajira ikufuate. Kama ajira ikikufuata baada ya miaka 5, manake utachukua muda mrefu sana, malengo yako, maisha yako yatakuwa yamestawi kwa sababu hujapata ajira. Lakini ukijitahidi kujishughulisha na biashara mbalimbali ukafanya, na pia tunakualika, njoo tukufundishe biashara ambayo unaweza ukaifanya, ukawa full time unaifanya wewe mwenyewe, unapata uhuru wako wa muda, kipato, ukiwa unaifanya pale. Kwa hiyo tunaamini kabisa mabinti, ukiacha kutegemea wazazi wako, ukiacha kutegemea wale ambao ni wanakulea, ukiamua kuinuka mwenyewe, kujisimamia, utafanikiwa sana. Kwa hiyo mimi nawaasa mabinti wanaotegemea labda kuja kuolewa na wanaume ambao ni matajiri. My dear, naombeni tu muamke hapo mlipolala. Fanyeni juhudi mpate vya kwenu peke yenu. Leta kitu mezani, achana na kutaka kodi za meza. Wewe unaweka 10,000, mume wako anaweka 10,000, inabaki 20,000 nyumbani. Toka nenda katafute ile 20,000, mwachie mtu mwingine aendelee kuimanage pale ndani. Toka tafuta, leta kitu kingine. Familia yako itakuwa ni bora na hautasikia ugomvi katika familia yako. Ndio hicho tunatamani kuambia mabinti wenzangu.
Mngekuwa mnafanya hivi. Actually mnafanya, lakini kasi iongezeke. Kwa upande wako, wanawake Kazungumza kwa upande wa mabinti tena wenye ndoto ya kuolewa na matajiri, my dear, tajiri ni wewe. Akatamka sasa, my dear, tafuta hela.
Tafuta hela, tajiri atakukuta.
Atakukuta huko kwenye ndege.
So kwa level za wanawake ambao angalau kwenye ndoa age, Mungu amempa zawadi ya umri wa kuwa mwanamke kabisa, una kitu gani cha kuwaambia?
Okay, mimi nachoweza kumwambia mwanamke ni kwamba wako wanawake ambao huenda yupo nyumbani lakini hana kitu chochote anachokifanya. Nachoweza kumwambia tu ni ajitahidi aje Dodoma Hoteli, kuna kitu atakutana nacho cha kujifunza ambacho kinaweza kikamtoa pale alipo. Lakini pia kuna wanawake ambao wana changamoto za kiafya kwa sababu ya umri. Pia ni katika sehemu yetu ambacho tunakifanya cha kusaidia kuboresha afya ya mwanamke na ya jamii. Actually sio mwanamke tu, hata mwanaume. Kwa hivyo mama anapopata elimu nzuri ya kuhusu afya, uwezekano wa familia kuwa na afya ni mkubwa zaidi kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa sababu afya ni kama kitengo cha mwanamke, kwa sababu anapojua apike nini, ale nini, aweke nini, kinasaidia afya ya familia nzima kuwa vizuri. Na tutaepuka magonjwa ambayo ni magonjwa sugu mara nyingi ambayo yanasababishwa na lifestyle, jinsi tunavyokula kila siku.
Magonjwa yale ambayo sio kuambukiza yale.
Mara nyingi ni sababu ya lifestyle, jinsi tunavyokula. Kwa hivyo mwanamke akijifunza namna ya kutunza familia yake kwa namna bora ya kulisha familia, inasaidia kuepuka hayo magonjwa na familia itadumu na itakuwa na furaha. Yeah.
So unampikia mume wako chips kila siku jamani ka. Sasa tunamalizia mawasiliano sasa, labda kama kuna ambaye atatamani kufika, hajui mwongozo, hana sare, pengine amechelewa.
Okay. Tunamkaribisha mtu yoyote, yani usijali kuhusu sare. We njoo jinsi ulivyo, kama utakuwa umependeza, kama utakuwa umetoka kazini, tunakukaribisha sana. Unaweza kutupigia namba 0767 19 53 31. Tupigie, tutakupa maelekezo ya namna ya kufika, lakini pia kupata tiketi ya kuingia nayo ukumbini.
Burudani zitakuwepo?
Karibuni sana. Yes, mwanamke tena asifanye burudani.
Burudani nini? Basi mimi nina
Burudani, kucheza, kufurahi, yani vibe kama lote.
vyakula vipo.
Hapana, aje ameshiba.
Hamna vyakula?
Saa 7 aje ameshiba.
Haja kumbe ni saa 7 mchana. Muda saa 7 mchana tayari mtakuwa mmeshaandaa kila kitu pale, yani mambo yatakuwa yameshakuwa kwenye familia nini.
Ndio. Ehe, yani mambo safi. Familia yako, ehe, ili familia yako uiache kabisa ina chakula, usije ukatuletea kesi.
Muda mzuri sana of course. Kama asiposhona mshono huu wa kitenge, ni alternative gani anaweza akaja nayo? Yaani kimaanisha kwamba nyie kodi zenu za rangi ni zipi?
Ah, okay, ni pinki na minti.
Hapo kwenye minti hapo.
Hii rangi hii.
Ndio minti.
Ehe.
Kama blueberry fulani hivi.
Ehe, ya na hii pinki.
Pink inajulikana. Rangi ya minti mtihani. Pink inajulikana. Sasa minti hapo sio nyama miti Kama blueberry fulani hivi ndio minti hiyo yenyewe.
Ehe. Yeah.
Umeona eh?
Eh.
Jamani, humu studio nimetembelewa na wanawake ambao na shughuli yao kesho pale Dodoma Hoteli.
Selina.
Dada Selina, mama nani?
Mama G.
Mama G.
Eh.
Msalimie sana Baba G. Tunashukuru Baba G, tunashukuru kwa kumruhusu Mama G kuja kuzungumza na sisi. Dada nani?
Glory.
Glory. Hii inaishia hapo hapo. Hakuna kuendelea. Humu studio Mama G, Dada Glory, nyuma ya kamera Sister Vestina, Sister Scholastica kutoka shirika la Masista wa Mtakatifu Gema. Kwa hiyo utagundua humu ndani, humu ndio chumba kuna wanawake hao wanne na mwanaume mmoja, kwa sababu leo ni siku yao jamani. Asanteni sana, endelea kusubscribe channel yetu ya Johari Media. Mengi mazuri kama kawaida yetu, hatuna baya.
Amina.